Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amesema utamaduni ni njia bora ya kujitambulisha, hivyo ni vyema kudumisha na kuwarithisha watoto. Amezungumza hayo alipokuwa kwenye ufunguzi wa mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi yanayofanyika Msasani Club.
Mimi niseme nimefarijika sana kwa wazo hili la kuanzisha mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi ambalo limetoka kwa CDF mwenyewe. Nimefarijika kwa sababu kadhaa, lakini kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza mara kadhaa sasa kuhusiana na umuhimu wa kupreserve utamaduni wetu, na amekuwa akilisema hili kwa sauti kubwa na mara kwa mara kwamba miongoni mwa mambo ambayo pengine yanatufanya tuwe tulipo kwenye masuala ya tabia za sisi wenyewe ni kusahau sisi ni nani, na miongoni mwa namna ambazo tungeweza kurudisha kujikumbusha kwamba sisi ni nani ni kwa sisi kuhakikisha kwamba tunaurudia utamaduni wetu, tunaofanya kwa nguvu nyingi na kuhakikisha watoto vizazi na vizazi wanajua tulipotoka na tunapotakiwa kwenda bila kupoteza maana yoyote katikati. Kama ambavyo Mwalimu Nyerere alishawahi kusema ya kwamba taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu, kusema ukweli. Na kwa shindano hili kuandaliwa na majeshi linaonyesha seriousness ya jambo ambalo tunaliendea, na sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunawahakikishia kwamba tutawapa ushirikiano wa hali na mali kwa lolote lile ambalo jeshi linafikiri tunatakiwa kufanya ili kuhakikisha mashindano haya na ambayo ni ya kwanza kwa mengi ambayo yatafuata yanafanikiwa. Kwa hiyo ni washukuru, na sisi kama ambao tumepewa dhamana ya kusimamia utamaduni wa nchi hii tunaona hili ni jambo ambalo lilitakiwa kufanyika muda mrefu, lakini tulishukuru Jeshi la Wananchi Tanzania kwa kuamua kulifanya kwa sasa.
Meja Jenerali Mbaraka Mkeremi ni mwenyekiti wa mashindano hayo. Amefafanua kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na majukumu yake ya ulinzi pia lina wajibu wa kudumisha utamaduni wa Kitanzania.
JWTZ ikiwa ni moja ya taasisi ambazo pamoja na majukumu yake ya ulinzi lina wajibu wa kudumisha utamaduni wetu, linapaswa kuangalia namna ya kuhusisha hali hiyo ambayo wewe mheshimiwa unazindua leo hii. Baada ya wazo hilo, iliundwa kamati kama nilivyosema, ambayo mimi niliteuliwa kuwa mwenyekiti. Kamati ilianza maandalizi ya mashindano haya, na kwa kuwa ilikuwa ni swala jipya, ilibidi tufanye vikao na consultation nyingi sana, na kama nilivyosema, tunawashukuru sana BASATA kusema kweli, na Daktari Kedmon tulivyompigia simu alikuja kwenye vikao vyetu. Kwa kweli tunakushukuru sana na umetusaidia sana kuhakikisha mpaka hili linafika hapa. Na bahati nzuri mwaka huu mashindano hayo kama nilivyosema yanafanyika kama sehemu ya shamra shamra ya miaka 60, hivyo tukapata nguvu mpya na nguvu zaidi.
Naye katibu mkuu wa Baraza la Utamaduni, Sanaa na Michezo BASATA, Dr. Kedmon Mapana amebainisha kuwa sanaa sio burudani pekee bali ni ajira na biashara.
Wakati ndio huu ambao sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunashuhudia mageuzi makubwa kuitoa sanaa sio kama burudani tu, kuifanya sanaa kama ajira, sanaa kama biashara, sanaa kama uchumi. Lakini wakati ndio huu ambao tunashuhudia wote, siasa za Tanzania zimekuwa rafiki kwa sanaa zetu. Kuna utashi wa kisiasa ukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuwekeza katika sanaa, wakati ndio huu.
Mashindano ya mkuu wa majeshi ni mashindano ya kwanza kufanyika ambayo yanaenda sambamba na shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tangu kuanzishwa kwake. Naitwa Sajini Hemedi Athumani, SUMAJKT TV.